Mashabiki wamewavamia Alikiba na Harmonize kwa maneno makali katika mitandao yao ya kijamii, na hii ni mara tu baada ya Charts Tanzania kuweza kutoa listi ya wasanii bora wa kike na wa kiume walioweza kuwa na streams nyingi sana katika mtandao wa Boomplay. Na listi hiyo ilivyoweza kutoka, hakuwepo Harmonize wala Alikiba. Kwa hapa nchini Tanzania tuliwakilishwa na Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa wanawake tuliwakilishwa na Nandy ambaye aliweza kushika namba 10, Zuchu aliweza kushika namba 2, na kwa upande wa wanawake namba 1 iliweza kushikwa na msanii kutoka nchini Nigeria, Simi, na kwa upande wa wanaume namba 1 imeweza kushikwa na msanii pia kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Burna Boy, na Diamond Platnumz aliweza kushika namba 9. Na hii imeweza kutoka leo rasmi, na charts hiyo imeweza kuleta minong'ono mingi sana katika mitandao ya kijamii, na hii imetokana tu mara tu baada ya kuonekana mtu mzima Harmonize na Alikiba kutokuwepo katika listi hiyo. Sasa mimi nataka kuliweka sawa ili mashabiki muweze kuelewa nini maana ya Boomplay na streams hizi zina maana gani. Streams ni watazamaji walioko katika mtandao wa Boomplay, na huwa zinaongezeka ikiwa kwamba umeweza kufanya ngoma ama umeweza kutoa albamu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo ukitoa ngoma na albamu iliyofanya vizuri, lazima watazamaji waweze kuongezeka. Mfano ukimwangalia Burna Boy, ngoma zake ambazo ameweza kuziachia tokea mwaka huu umeanza ni ngoma ambazo zimefanya vizuri of course, na zimeangaliwa kwa wingi sana, hivyo anastahili na kustahiki pia kuweza kusimama katika nambari 1. Na ukija kwa upande wa wanawake, Zuchu ni mwanadada ambaye kwa mwaka huu ameweza kufanya vizuri na ngoma zake zimeweza kufanya vizuri sana, hivyo alistahili kuwa hata namba 1. Lakini Simi ukiangalia, ukifuatilia rekodi na ngoma zake zimeendelea kutizamwa sana na kufuatiliwa kwa wingi. Ukiingia katika mtandao wa YouTube, achana na Boomplay, YouTube angalia watazamaji walioweza kutizama ngoma za Burna Boy, unaona kwamba watazamaji ni wengi sana katika moja ya video, ngoma zake na video zake ambazo zimetizamwa. Na hivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, ukiangalia katika mtandao wa YouTube ngoma zake ambazo ameweza kuiachia, nikiwa namaanisha EP yake, zimekuwa na watazamaji lakini sio wengi sana kuweza kumshinda Burna Boy. Hivyo ukikompare hivyo, ukija moja kwa moja katika mtandao wa Boomplay unaweza ukaona kwamba Burna Boy ameweza kufikisha watazamaji wengi sana katika moja ya ngoma zake ambazo alizokuwa nazo kwa wakati huu ambao tokea mwaka huu umeanza. Na Diamond Platnumz katika mwaka huu, tokea mwaka huu umeanza, ameweza kutoa tu EP yake ambayo ndio inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa. Na EP ilitolewa tu mara tu baada ya mwaka kuanza, kama sikosei ni kwenye mwezi wa 6 ama wa 7 kama nitakuwa sikosei. Lakini ukimwangalia Burna Boy tokea mwezi wa kwanza ameachia ngoma na mpaka sasa hivi ameachia albamu, hivyo ana haki ya kushika nambari 1. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwa upande wa Alikiba, mwaka huu Alikiba ameachia ngoma 2 na ngoma hizo ameweza kuziachia juzi juzi tu, hivyo asingeweza kuingia katika listi hii ya wasanii wenye streams nyingi sana Boomplay, kwa sababu ngoma zake zimeweza kuachiwa muda mchache uliopita, ambao tayari Boomplay walikuwa washakusanya orodha zao na kuweza kupata watazamaji, amini wasanii wenye watazamaji wengi. Lakini ukija kwa Harmonize yeye kidogo kwa upande wake ndo tunaweza tukahoji ama tukajaji kwa nini Harmonize kuingia, kwa sababu tokea huu mwaka umeanza Harmonize ameweza kuachia ngoma. Ukiangalia ngoma hizi ambazo ameweza kuziachia hapo nyuma, unaweza ukaona kama ni ngoma moja ama mbili. Kwa hiyo pia nazo zisingeweza kumuingiza katika listi hiyo, kwa sababu ukiangalia wasanii kama wakina Davido, Burna Boy ni wasanii wenye soko kubwa sana katika mtandao wa Boomplay na YouTube kwa ujumla. Hivyo ni vigezo tosha vya kuwafanya wasanii hawa wasiweze kuingia katika mtandao ama katika listi iliyotolewa na Charts Tanzania ya Boomplay yenye streams nyingi zaidi. Kwa hiyo Watanzania tulielewe hilo kwanza, na wasanii wetu wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiki ni listi ilivyotoka, ni haki Alikiba na Harmonize wasiweze kuwepo kwa sababu ngoma zao hazikuweza kutoka kwa muda ule mwafaka ambao Charts walikuwa wakitafuta, na Charts wanaangalia kwa mwaka mzima nini kimeweza kufanyika, na ndio maana listi hii imetoka kwa namna hii. Bwana, nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers lililoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali.